Mtazamaji wa SNS, niko na miongoni mwa couple ambazo ni strong hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Vanessa pamoja na Jux ambao pia wamekuja kuhudhuria leo katika uzinduzi wa Navy Kenzo Cup. Vi, mambo?
Poa sana, mambo mzuka sana.
Swali mzuka. Kwanza hongera kwa In Love and Money Tour, najua imeisha sasa hivi umekuja tena kushuhudia kwenye uzinduzi wa mashindano haya. Kipi unafikiri ni special unaweza kuzungumza leo katika uzinduzi huu?
Kila kitu ni special. Sijawahi kuona watu ambao hawako kwenye corporation ya football ambao wanafanya cup. Isitoshe wasanii, isitoshe couple ya nguvu, isitoshe wafanya biashara vijana. So ni sekta moja ya kurudisha kwa jamii. As community work is God's work, nasemaga kila siku. And I really support this kwa sababu inatoa nafasi, fursa kwa vijana wengi sana. Isitoshe vijana wanapata sehemu ya kupoteza, I mean, ku spend time usefully. Wanaweza kawa wamefanya, wanaweza wasingekuwa hapa, wangekuwa wanafanya vitu vingine ambavyo vingi sana ambavyo ni potofu, lakini they're here, they're building the community. Isitoshe kuna ajira imetolewa kwa watu wengi sana. So I shout out to Navy Kenzo, Navy Kenzo Foundation, Navy Kenzo Cup. Kuna vingi sana ambavyo tunaweza kujifunza kutoka kwao na initiative hii.
Oh yeah? Nice. Jux, kwanza tuzungumze na wewe kwa sababu unajua umemaliza In Love and Money Tour na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanajihusisha na biashara zingine nje na muziki. African Boy tunaona inafanya vizuri, ushapata deal kubwa za bidhaa zako zinatoka China right now ni OG kabisa.
Yeah.
So unafikiri una kipi labda umekiona leo special hapa cha unaweza kuzungumza kuhusiana na hii Navy Kenzo Cup uzinduzi?
Nimefurahi, ni kitu kizuri sana sana, ni kitu ambacho kinatuunganisha vijana na watu wote. Michezo ni kitu fani cha kutengeneza imani na kujuana zaidi. Unajua mchezo hauna lugha, hauna lugha kama kusema labda mpira labda hamwezi kuelewana hadi mwe mnaongea lugha moja. Mchezo unaunganisha watu wote, so vitu kama hivi ni vizuri. Mimi nimekuja hapa sio tu kwa sababu ya Navy Kenzo, pia nilivyosikia kuna kombe ambalo wameunganisha vijana wa sehemu tofauti tofauti kuwepo, mimi nikamwambia bwana, mimi hata mimi ningependa, kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kufanya kwa leo katika ratiba zangu, nikasema sio mbaya kuja kuhudhuria na kuona. So ni kitu kizuri, nimefurahi sana sana, na ningependa pia kusupport kwa uwezo wangu wote ambao naweza kuwa nao kusupport hichi kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Vanessa, umeposti juzi kati kwenye Instagram yako kwamba bidhaa mpya ya maziwa inakuja. Hii ikoje? Kwanza naomba waweke leo exclusive kupitia SNS.
Exclusive kupitia SNS ni kwamba Vchok itakuwa mtaani very soon kwa ajili ya mashabiki zangu wapenzi wa maziwa na chocolate. Ni bidhaa ya kipekee, ni bidhaa ambayo nimeifikiria sana na nimechukua muda mwingi sana kuiboresha. And itakuwa mtaani kwa bei che kabisa, bei nafuu sana sana sana, na ni kwa ajili ya mashabiki zangu wote na wapenzi wa vitu vitamu kama mimi. Yeah.
Jux, In Love and Money Tour imeisha na nadhani kuna mikoa mingi ilikuwa na kiu ya kuona Vanessa na Jux mnaenda na hamjafika, mmeenda kwenye mikoa michache. Next plan tutegemee kwamba kuona labda mnaongeza mikoa kwa baadaye.
I Love and Money Tour ile ni mikoa ambayo tulikuwa tumeichagua. Tunashukuru Mungu tour imeenda vizuri, ya mafanikio makubwa sana kwenye tour. Tunafikiria bado tunaweza kuna mikoa mingine tuka unlock tukasema jamani, watu wa fulani fulani jitayarisheni tunakuja. Anything is possible kwa sababu mashabiki zetu ndio kitu ambacho kinatuweka sisi kwenye mziki. So kesho tunaweza ukasikia bana In Love and Money Tour iko inaenda sehemu fulani. Bado Tanzania ni kubwa na sio Tanzania tu, Afrika nzima. Kwa hiyo kuwa karibu na sisi na watu wa karibu na sisi wanaweza kusikia chochote.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, nilikuwa naongea na Jux pamoja na Vanessa. Vanessa, asante kwa time yako.
Thank you, asante.
Jux, asante. Jux, asante.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.